Specifically and specially, I'm praying for my country. Madhumuni yangu zaidi kufunga na kuomba leo is for my country, Kenya. I love Kenya so much. I have Kenya in my heart. Na wakati mwingine nikiwa nimesafiri hivi na ninapoyaona yale ambayo yanafanyika kwa nchi yangu, huwa inaniumiza. Na ningetamani kuiweka hivi kwa moyo wangu kama mchungaji. Kenya, sisi ni nchi nzuri sana, nchi ambayo watu wengi wanaienzi kwa ujasiri na umahiri wake na watoto wake, yani wananchi wa nchi hiyo. Watu wanatuenzi na wengi wanatusifu, na pia tuko na udhaifu wetu kama watu tu wa kawaida, maana hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Lakini niko na jambo ambalo ningetamani tukaweze kufanya kama watu wa nchi ya Kenya. Kunao watu ambao hufanya makosa wakiwa wanafikiria wanapendeza wakubwa wao. Nchi yangu nikiwa huku China, saa zingine nasikia uchungu sana, sababu tukichukulia mfano wa kisa cha yule ndugu ambaye aliuawa akiwa cell, wanaomuua ni wale watu wa kumtunza, wale watu wa kumlinda. Na sasa mke wake amebaki hivyo, mtoto amebaki hivyo, na waliomuua wako hai. Inaumiza. Na alikuwa kijana mmoja peke yake, ana mtu mwingine, babake hana mtu mwingine, na yule mwanamke amebaki akiwa mdogo sana. Na wale waliofanya makosa ni wale watu ambao wanastahili kumlinda, ni polisi wetu wanastahili kumlinda. Inasababisha watu wanachukulia kwamba mapolisi wote ni wabaya. Unajua, unaweza ukafanya kitu na watu wakafikiria kwamba watu wote wa hiyo nyumba ni wabaya. Mapolisi wanaoharibia mapolisi wengine jina, sababu mimi ni mtu nishawahi kushikwa na polisi. Polisi ni ndugu yako, ni dadako, ni mamako, ni babako. They are not animals. They are human beings, they are family members, we live with them. But wakati mwingine anaenda kufanya makosa na anasababisha the entire police team inakuwa chafu, inaumiza, kwa sababu anaua mtu asiye na hatia, ni kama anaua mnyama, na anaacha yule mzee akiwa na uchungu, akiwa amebaki akiwa analia. Tunafanya vitu vingine ambavyo vinasababisha imani ya raia inatoka kwa polisi, imani ya watu inatoka kwa polisi. Hebu fikiria nchi haina polisi. Na sasa hii tunaweza tukasema vunjilia mbali polisi kabisa isiwe. Fikiria nchi haina polisi, it becomes ungovernable. Polisi anakaa nje usiku akilinda, polisi anakimbizana majambazi, na hao mapolisi pia wanauawa na majambazi na wakora, na ni ndugu zetu. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba kila mmoja, kila Mkenya, tusifanye vitu ni kama sisi sio watu. Uwe polisi uwe raia, usifanyie mtu kitendo ni kama sisi sio watu. Sisi ni watu wote wa Kenya. Usimfanyie Mkenya mwenzako kitendo ambacho kinasababisha imani yake inatoka kwa polisi, na hao polisi ndio wanastahili kutulinda. Nasema hivyo kwa sababu mimi pia nishawahi kushikwa na nishawahi kuwekwa cell.
Na wale walioniweka cell wangekuwa wabaya kama yale ambayo yanaendelea, huenda hata mimi singetoka huko, singetoka ndani. Naomba tu kama raia wa nchi, ni vyema tuwe watu walio na utu na wanaoheshimu wengine na kuheshimu familia zao. Nimeona mwingine akiwa anasema yule hakustahili kufa, alistahili ni kuadhibiwa. Hakuna mtu amepeana ruhusa kwa polisi kuadhibu mtu ambaye hajapelekwa kotini. Koti iko na mkono wa kutosha kuadhibu watu waliokosea, na mtu anaadhibiwa baada ya kuchunguzwa na uchunguzi kukamilika. Kwa hivyo hakuna mtu aliye na ruhusa ya kusema yule kijana aliyekufa hakustahili kufa, alikuwa wa kuadhibiwa. Hauruhusiwi polisi kuadhibu mtu bila uchunguzi kukamilika. Inasababisha imani ya watu inatoka kwa polisi. Lakini nimeuliza, nani ataishi kwa nchi gani bila polisi? Na polisi ni akina nani? Polisi ni mamangu, polisi ni dadangu, polisi ni ndugu yangu, polisi ni babangu, polisi ni mtoto wangu, polisi ni mimi, polisi ni sisi. Sisi raia ndio tumekuwa polisi kwa ajili ya kusaidiana. Kwa hivyo naomba tu kwa unyenyekevu, wale ambao wako kwenye idara ya polisi na tabia zao zinasababisha wanachafua jina la polisi, watu wanaona polisi kama wanyama, wanaona polisi kama watu wasiofaa, wanaona polisi kama watu wanaostahili kufa. Naomba tu kwa unyenyekevu tuone raia kama wenzetu na tuone polisi kama wenzetu. Polisi, uone raia kama dadako. Hakuna mtu ambaye amesema kwamba ukiwa na uniform huyo raia ni mnyama, fanya kile unachotaka. Haifai, haijaandikwa hivyo. Na wakati ambapo ulichukua oath, haukuchukua oath kuchinja mtu ambaye ulipewa ruhusa ya kumlinda. Haifai, inaumiza moyo wangu sana. Mimi siko upande wa raia, siko upande wa polisi, niko upande wa nchi yangu, sababu mimi nahitaji polisi, polisi ananihitaji. Hata ukiwa polisi umepewa uniform na hakuna raia, kwani utalinda ng'ombe? Na polisi unafahamu ya kwamba mshahara wako inatoka kwa huyo raia ambao unamuua. Unafahamu hivyo na unajua huyo raia. Na we polisi, si umeoa, si umeolewa, na watoto wako ni mapolisi, si ni raia? Na wakiwa huko nje na mtu awatendee mabaya, utasikiaje? Si mtoto wako anasoma na ako kwa shule za wengine? Kwa hivyo tusifanye vitu kama hizo, hazifai. Nchi yetu ni nchi ambayo inastahili umoja, upendo, watu kupendana. Siku moja utoke nje uende uketi na polisi kwa hoteli mkule. Tunastahili hata kuambia polisi siri ambao hawajui huko mtaani. Ninajua mtu fulani ako hivi na hivi, fanyeni uchunguzi. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Raia apende polisi, polisi apende raia. Ni ombi langu kwa unyenyekevu sana kwamba turudi kuwa watu wa Mungu na nchi ya Mungu na watu wanaopendana. Kwa hivyo yeyote ambaye ako in police uniform akienda kuaddress raia, hata ukienda kuaddress raia usitumie kifua. You know, police did this. No. Hao watu ni ndugu zako na watoto wako si polisi. Na mamako pia si polisi, na babako si polisi, na ndugu zako si polisi, ni wewe tu, na hautawalinda. So ni vyema kile unachofanyia mwenzako, fikiria ukifanyiwa wewe na familia yako. Kwani hata ukiwa polisi unatembea na familia yako kwa koti, si mtoto wako pia ni raia? Hata mimi ni mchungaji, wakati nahubiria watu niwachukulie kama yaweze. Mtoto wangu Teddy si mchungaji, Joan si mchungaji, Becky si mchungaji.
Na wanaishi na watu huko nje. Kwa hivyo vile ambavyo ninavyofanyia washirika, nitarajie watoto wangu pia kufanyiwa. Let us live at that angle of respect and honor and dignity to everyone. Dignity to everyone. I repeat, yule polisi aliyekuwa anasema Ojwang hakustahili kuuawa, ni kuadhibiwa tu, alikuwa adhibiwe. Nani alisema uadhibu mtu ambaye haja apelekwa kotini? Kwani hatuna koti? Sisemi kwamba polisi wote ni wabaya, tuko na polisi wazuri sana, wazuri sana, lakini polisi wabaya wasichafulie mapolisi wazuri jina. Namba 2, hata na huyo pamoja na yule ambaye amepiga mwenzake risasi close range bila makosa, mjue kwamba pia mnamchafulia nchi yenu jina na rais jina. Sasa hii kila mmoja anaongea anasema rais ni mbaya, rais ni mbaya. Sasa polisi, wewe ulifanya hizo na haukujua kwamba unachafulia hata rais wako jina. Wewe unafikiria unamsaidia, na kwa matendo machafu hata huyo rais anabaki akiwa analaumiwa, ni kama yeye alichukua bunduki akaenda kupiga mtu risasi. Nchi hiyo hiyo ambao unalinda inakuwa kila mahali international news kwa ubaya. Polisi hao hawa ambao wanastahili kulinda watu wanakuwa kila mahali kwa ubaya. Unafikiria unafanya kitu kizuri, wewe ni shujaa, wewe ni mtu mahiri sana, unaweza kuchapa mtu kofi na kupiga huyu. Unaharibia nchi jina, unasababisha watu wanachukulia rais ako hivyo, hana mahali pia pa kuweka kichwa sababu watu wanamlaumu yeye. Kiongozi wako wa polisi analaumiwa, umemweka kwa shida. Huyo kiongozi wa polisi umemweka kwa shida na umeweka nchi kwa shida. Sisi wengine wanasafiri mataifa ya nje, anaonekana kama nchi yake ni nchi ambayo is full of lawlessness. Hata yule ambaye anatembea nje anaonekana ako hivyo tu. Unatembea kwa nchi nyingine na unaonekana wewe ni mtu as ruthless as the police who killed the other person. Rais anaonekana hivyo sababu ya kosa lako wewe tu, mtu mmoja. Number 3, wewe na kitendo chako ambacho ulifanya ambacho sio kitendo cha polisi, wewe ulienda tu kuua mtu, unasababisha wafanyibiashara hawafanyi biashara, wengine wanaumia zaidi. Are you happy when we have total chaos and anarchy and lawlessness in the street because unafanya tabia ambayo sio ya polisi na unasababisha kiongozi wako wa polisi anaonekana ni mbaya, ni kama yeye ndiye alikutuma? Na ninaamini hakuna kiongozi wa polisi ambaye ako na akili zake akakwambia nenda pale kando ya barabara, ukipata mtu akiwa amesimama hapo, hata kama ni mchuuzi anauza vitu vyake, we piga risasi. Fikiria, angekuwa ni mamako amepigwa risasi hivyo, ukiona ungesikiaje? Na angekuwa ni babako, na angekuwa ni ndugu yako, sasa amelazwa anafanyiwa upasuaji. Fikiria, ingekuwa ni wewe, ingekuwa ni wewe, si hata wewe pia ni mtoto wa mtu. Tusifanye vitu ni kama we are above the law. Unachafulia rais jina, unachafulia viongozi wa polisi jina, unachafulia nchi jina, unasababisha watu wanarudi tena barabarani kufanya, wengine ni wahalifu pia wanajiunga na watu huko barabarani.
Wale protesters wahalifu wanaingia huko ndani, unafanya ionekane protesters wako na uhalifu. Vitu kama hizi si nzuri nchi yangu. Sisi ni nchi moja tu na hatuna mahali pengine pa kwenda. Na kama wewe hauna haja na kuishi, usiondoe maisha ya watu wengine kwa sababu hauna haja ya kuishi. Na ninaamini ikiwa polisi anaweza kuchukua bunduki akapiga mtu vile, sio training ya polisi, ni tabia za mtu pia nyumbani. It hurts. Kuna watu wengine hawana hiyo bunduki na hawana hiyo uniform na hawana hata pesa ya kujitetea kotini. Hana, ako hivyo tu. Hana nyumba kulipa ni ngumu, watoto wake kukula ni auze hiyo barakoa, mke wake kukula ni hiyo, wazazi wake watumiwe kitu kidogo nyumbani ni hiyo. Please, please, my country, let us stop this. We are burning our own. Tunachoma nchi yetu tu. Na unajua kuna watu ambao hawana uchungu hata nchi ikichomeka, hawajali. Ikiwa ungovernable, it is their happiness. Wanasikia raha sana. Ikiwa nchi haiwezi ikatawaliwa ni kelele tu. Inaumiza. Inaumiza sana. Kuna watu ambao wanapenda hiyo kelele. Watu wakiwa huko barabarani, wao wanaingia katikati yao, wanaenda kuibia watu. Okay, biashara haikuwako kwa barabara. Wauni pia wakaingia wakaibia watu, wakavunja biashara za watu. Na hizo hizo biashara zilipe tax, na hiyo tax ilipe polisi, huyo polisi alinde hiyo biashara, na huyo polisi alinde huyo mtu. Unaona vile tunaenda round. Kila mmoja anahitaji mwenzake. Huyo mtu ambaye anauza barakoa analipa tax. Hiyo tax inakununulia uniform polisi na inakulipa mshahara na inalisha familia yako. Huyo mtu umeenda ukamuua, hana hatia. Wanaopiga watu na rungu na kuibia watu kwa maduka, haukuwa unawaona ukaona mtu ambaye ni uchungu. Na unajua hakuna mtu mwingine atakwambia hiyo kitu. Unasikia daktari anasimama anasema kuna watu wako na skull fracture, wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Fracture ya kichwa, kwani alipigwa na nini? Wengine pia wako kwa pikipiki wameenda kupiga watu wengine rungu. Kwa nini tunafanya nchi yetu kuwa hivi? Hatuwezi fuata njia ambayo inafaa. Tunajulikana kama Wakenya watu walio civilized, lakini tabia ambazo zinaanza sio za a civilized country, na ni kwa sababu ya watu ambao hawataki kujua when there is lawlessness they thrive there, they become happy. Mwizi atatafuta nafasi ya kuiba, muuaji atatafuta nafasi ya kuua, wakora watatafuta nafasi ya ukora. Hakukuwa na biashara siku hiyo, waliouawa wameuawa, walioumizwa wameumizwa, sababu ya kosa ya mtu mmoja. Nimesema kiongozi wa polisi ataanza kuonekana ndiye alituma watu wafanye makosa hayo. Rais watu wataanza, unasikia watu wanaenda maandamano, rais anaongoza vibaya. Wewe polisi uliyefanya makosa, maana sio polisi wote, unasababisha hata rais wako anaonekana kwamba alikutuma na hakukutuma, hana time ya kupigia simu na kuambia ufanye kitendo kama hicho.
And the president and the presidency belongs to everyone, every person. And we need peace as a country. Hata mimi niliwahi shikwa, nilipelekwa kotini. Uchunguzi ufanywe, uchunguzi thibitishe. Ezekiel ulikosea. Ulikosea au kukosea. Sasa wewe, Land Rover ya kuingiza watu kupeleka kotini yaliisha? Pingu za kufunga mtu ilikosekana? Na yule mtu aliyepigwa risasi kichwa alikuwa na silaha ya kukupiga kweli polisi? Na hata kama alikuwa na silaha, miguu yake ya kumfanya asiwe na silaha, asikuumize, hakuwa na miguu ya kupiga ukaingia kwa kichwa cha mtu. Kwa nchi yangu na ndugu zangu, tunapofanya kile ambacho tunafanya, tuko na haki zote, lakini pia tuangalie sasa nchi. Tufanye vitu sasa ambao zitasababisha kuwa na amani. Na yule mama ambaye anafanya biashara ya iwe ni mtura, iwe ni cabbage, naye aende kazini afanye kazi. Tumeanza vizuri na nchi inaendelea vizuri kwa amani. Turudi kwa hiyo amani. I'm praying where I am, praying for my country. Na wale ambao wanafanya makosa haya, unajua natafuta lugha ya kuweka. Wale ambao wanafanya makosa haya na kuumiza wengine wakiwa wanataka kuonyesha kwamba ako na uniform. Kuna watu wengine pia wako na uniform nyingine ya Mungu. Tuache kufanya hivyo. Wacha niachie hapo, tuache kufanya hivyo. Si vizuri. I'm praying for my country. I'm praying for my country. Sitamani niende kwa hiyo barabara ambao nasikia uchungu kuenda. I'm praying for my country. Si vizuri. Si vizuri. Tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, tupendane. Hatuna nchi nyingine. Tutajijenga lini? Kile ambacho tumejenga tunavunja, tumejenga tunavunja. Nchi ambao tunajenga tunavunja. Nchi ambao tunajenga tunaivunja. Na yule ambaye anavunja hakutumwa kufanya. Unajua mimi naomba niongee juu ya kitu. Mimi huwa ninasemwa kwenye mtandao, natukanwa. Ingia kwa hiyo mtandao utapata nimetukanwa. Ezekiel ni devil worshipper, Ezekiel ni conman, Ezekiel ni false prophet, Ezekiel ni fornicator. Kuna wengine hata unawakuta wako huko, Ezekiel ni mchawi, Ezekiel ni money launderer, sijui inaitwa nini kizungu gani, a lot of things. Na mtu ako hapo na anaongea sana kuhusu Ezekiel, but sijashtaki mtu na sijaadhibu mtu. Kwa sababu gani? Unataka mtu aongee juu ya nani? Si mimi ni kiongozi? Kwa hiyo nafasi yangu kadogo, yako ka nafasi ya kadogo kwamba mimi ni mchungaji. Si mimi ni kiongozi, naongoza watu. Wataongea juu ya nani? Bora ushakuwa mzazi, tarajia watu kuongea juu yako. Na unaweza kuwa mzazi kiroho, unaweza kuwa mzazi kisiasa, unaweza kuwa... Tarajia watu kuongea. Give them room to talk. Unataka waongee juu ya nani?
Mimi watu wanaongea juu yangu, Ezekiel hivi, Ezekiel hivi, Ezekiel hivi, Ezekiel msherati, Ezekiel hivi. Unataka wazungumuze juu ya nani? Nimekuwa mzazi. Ukiwa mzazi uko na watoto, na mtoto anaweza kukasirika na akaongea yake na akaongea matope na akaongea matope sababu amekasirika na hajui wewe mzazi hata uliofanya ulifanya kwa ajili ya kumrekebisha mtoto wako. Sasa wewe ukishakuwa kiongozi, ujue wewe watu wanakuona na wataongea, waongee ya ukweli, waongee ya uongo, waongee gani. Ukisikia umeumia na amezidi, sheria iko, koti iko, nenda umshtaki kotini. Hata kama ni mtoto wangu amenikosea kiwango fulani, sawa, lakini tarajia watu kuzungumuza juu yako kabisa. Na ukisikia uchungu, sawa, kuna sheria ya kufuata. Tarajia watu kuzungumza juu yako. Mimi watu wanaongea, hata saa hii na hubiri hii, na watu wanaongea kila ambacho wanaweza kuongea, lakini wataongea juu ya nani? Si mimi ni kiongozi, kwa hiyo kanafasi kadogo, wataongea juu ya nani? Sasa ukiwa wewe ni kiongozi, na wewe ni kiongozi polisi, wewe ni kiongozi governor, wewe ni kiongozi mbunge, wewe ni kiongozi senator, hao watu wataongea juu na ukiwa hauna hatia ni nini? Ni shida yako ni nini? Unalia nini ikiwa hauna hatia, haujakosea? Kumbukeni watu wengine watu waliongea juu yao. Kumbuka Ridiculous our time, wakati ambapo kulikuwa na vichekesho vinaitwa Ridiculous. Walikuwa wanamuiga Moi na wanasema vile Moi anafanya, wakina Nyambane wakati huo walikuwa wanaiga, na we were happy as a country. So ukiwa kiongozi, tarajia watu kuongea juu yako na kukuiga na kufanya yao. Tuwe watu ambao tukomae sasa, tukomae sasa na tujue ikiwa mimi ni kiongozi, watu wataongea juu yangu. Tukomae sasa. Na mtu akiongea juu yangu, mtu akisema Ezekiel ameenda akaiba pale na sijaiba, si nilale, ni kule nilale, niamuke, nioge, niende nifanye kazi, sababu sijaiba. Lakini sasa mtu akisema kakitu kamoja, chukua hii, weka huku, kama ile ambao wamefanyia Ojwang, ya nini? Kama hukukosea ya nini? Si vizuri. Yeyote ambaye amekuwa kiongozi atarajie kusemwa na watu, kutukanwa na watu, kudharauliwa na watu. Lakini haujafanya, wewe ni kiongozi, utasemwa tu. Kwa hivyo ni ushauri pia ambao nimepeana. Ukishakuwa kiongozi, saa zingine pia keti ucheke vijana hao wakiongea juu yako, keti tu ucheke. Wakikuiga, wakiongea juu yako, keti tu ucheke. Hiyo ndio maana huwa nasema tukishakuwa viongozi na tu behave kama wazazi. Wakati watoto wanapiga kelele pale nje, na we kiongozi usitoke kupiga kelele. Majirani watasema na hii familia imejaa waenda wazimu. Watoto wakipiga kelele hapo nje, mzazi usiende kupiga kelele huko. Waite wakae hapo ndani watulie. Tukae kama wazazi sasa. Narudia kwa viongozi sasa, sababu ninaona pia viongozi ambao pia wanachukua advantage ya matatizo ambao tuko nayo. Oh, vijana nendeni mkafanye hivi, vijana nendeni mkafanye hivi, vijana, na hasemi vijana wake, watoto wake waende wafanye hivyo.
Wakati ninahubiri na nachukua mtoto wa mtu acheze keyboard, na mimi pia mtoto wangu acheze keyboard hapo ndani. Wakati ambapo ninahubiri nasema wamama muhubiri, na Pastor Sarah pia aonekane akiwa anahubiri hapo. Nisije nikaambia wamama nendeni mkafanya hivi na mke wangu hayuko hapo. Kwa hivyo ninaomba na sisi pia kwa yale ambayo tunapitia, people should not take advantage of what is going on to ruin the country na kuumiza wengine. Naomba viongozi tuongee kwa hekima ya kutuliza chochote kile ambacho kinaendelea, turudishe nchi yetu kwa nafasi yake. Watu wengi wanatutegemea. Watu wengi wanatutegemea. Wakati ambapo mambo haya yanafanyika, mtu atatoka nje akwambie sasa tutoke, sasa tutoke tuende, tutoke tuende. Ikiwa mimi nasema wamama tokeni mkahubiri, fanyeni kazi, na mke wangu Sara awe number 1, aende afanye kazi. Nyinyi watoto tokeni mkafanye hivi, na mtoto wangu awe number 1 afanye hivyo. Nisije nikachukua watoto wa watu nikawatumia, na mimi watoto wangu hawako, wako ng'ambo. Nisije nikaambia watoto, niko na shule, nilisema siwezi nikaambia washirika na wengine njooni leteni watoto wenu Kilifi International School, na mi watoto wangu hawaendi huko. Hapana. So nasi raia, kwa yale yanayoendelea, let us not allow people to take advantage of our predicaments and our suffering to climb on our backs to achieve whatever they want. Tusiruhusu mapito yetu na machungu yetu mtu kuona kwamba tumekwama, tunaumia, na waseme sasa tufanye hivi ili apande hapa apate ile kitu aliyokuwa anataka. Tuchunge sana kwamba kwa yale tunayopitia, wanayoumiza raia waache, polisi ambao wanafanya makosa na hawakuambiwa waache, na raia wanaoibia wenzao barabarani tuache, na viongozi ambao wanachukua advantage ya mapito ya raia ili wapande kwa nafasi zao pia waache. Ni watoto wa watu wanakufa ikiwa wengine wanakuwa viongozi, na hao watu wengine hawana nafasi ya kuenda, hawaishi kwa mitaa iliyo na ulinzi kama wengine. Mitaa yao ni mitaa duni, hawaishi mahali pana usalama kama wengine. Naomba tu unapofanyia mwingine, kumbuka kama ni wewe na ni familia yako. Nimeongea sana kuhusu hili jambo sababu unakaa hivi unaangalia nchi yako. Huu ni ushauri ambao nimepeana, lakini ujue pia niko na mamlaka yangu kiungu kuongea na Mungu. Ni ushauri ambao nimepeana. Namalizia kwa kusema hivi: polisi ni ndugu yako, polisi ni ndugu yangu, polisi ni mamangu, polisi ni dadangu, polisi ni mimi, polisi ni mtoto wangu. Kwa hivyo mapolisi sio wanyama. Na polisi anayefanya makosa aache kufanya hivyo, sababu yeye ingekuwa ni mamake amepigwa risasi hivyo, na ingekuwa ni ndugu yake na hana makosa, na ingekuwa ni yeye na watoto wake wabakie bila baba, wabakie bila mama, angesikiaje? Na familia yake ibakie bila mtu wa kuleta chakula jioni, na waanze kuenda mochari na kurudi, na kuenda kupiga bei ya jeneza na kurudi, angesikiaje? Namba 2, polisi anayefanya hivyo unachafua jina la kiongozi wako polisi, Na unachafua jina hata la rais, alafu unachafua jina la nchi. A country full of lawlessness. Na hatuko hivyo. Number 3, hakuna nchi bila polisi na hakuna polisi bila raia, kwa sababu raia huyo anajua mambo mengine ya kisiri ya usalama. Akijua wewe ni rafiki yake, atakuja akwambie, afande njoo, kuna mambo fulani fulani. Hiyo inasababisha sote tunaishi kwa amani. And that is why policing must begin at home, ndani ya nyumba yangu, ndio nimuite yule polisi. Na polisi huyo awe na uhusiano bora ama mwema na raia, ndio naye apate habari. Huwezi piga mtu upate habari. Number 4, 5, hakuna mtu wa kuadhibiwa ni kama hatuna koti na hatuna pingu, na polisi wote wametrain, anajua how to disarm person without killing that person. Ametrain, anajua jinsi ya kutoa silaha kwa mtu kama ako nayo bila hata kumuua. Ikiwa unafanya hivi kwa mtu asiye na hatia na usiku kwa giza, unaweza kufanya nini? We will pray as a country, and I believe the simple advice will help. Hata we polisi ukifanya hivyo, wakati watu wanazunguka wakisema hatutaki rais, hatutaki kiongozi wa polisi, na wewe ndio ulifanya hivyo, unasikia vizuri? Wakati watu wanaenda kuibia wengine kwa maduka sababu ulifanya hivyo, unasikia vizuri? Na wakati mtu anapelekwa kwa jeneza, unasikia vizuri? Ingefanyika hivyo kwa mamako mzazi, ungesikia vizuri? Na wewe ungeuawa, mke wako na mtoto wako akose famili, akose baba, akose mume, ungesikia vizuri? Na mamako angepata mwili wako nyumbani, angesikia vizuri? Na babako angeletewa mwili wako, angesikia vizuri? Haifai. Sote tunahitaji, kila mmoja anahitaji mwenzake. Na polisi bila raia si polisi, raia bila polisi lawlessness, sio raia. Tunahitaji kila mmoja. Turudi kwa usalama wetu na kwa uhusiano bora kama nchi. Thank you so much. Now, the book of Acts of the Apostles. Bado mimi ni mhubiri tu na mimi ni baba. Na ombi langu ni kwamba wale ambao tumepewa nafasi ya kuwa watumishi wa Mungu, tuombee nchi. Mimi nimepeana advice, sijalaumu mtu, ninapeana advice. Ndio maana nimesema polisi ni muhimu, raia ni muhimu, nchi ni muhimu, viongozi ni muhimu. Our work is not to blame. Our work is to advise and to pray. My work is not to blame. I will never blame the police. I will never blame. I will only give advice because my position is not to blame. If I blame, who will advise? My office is to advise and to pray. So I've given advice. I'm going back to prayer. And if I pray without advising you, you might not know when you are going wrong. Kenya, ujue mataifa mengi yanakutegemea kuwa mfano. Mataifa mengi yanategemea Kenya kuwa mfano. Mnaitwa economic superpower, economic superpower, academic superpower, waliosoma, walioinuka kiuchumi, wanaoelewa. Huku ndio kuelewa kwetu. Kwa nini tunajivulia nguo?
Kwa nini wengine mnavua nchi yenu nguo? Unajua Kenya iko na headquarter ya UN kwa Afrika, United Nation. Hiyo ni heshima. Mataifa mengi yako na bandari. Somalia iko na bandari, Tanzania iko na bandari, mataifa mengi yako na bandari, lakini bidhaa ngapi zinapitia bandari ya pwani ikienda Rwanda, Burundi, Congo, Tanzania, Uganda? Bidhaa ngapi? Tuangalie nchi yetu kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango kingine. Usije ukawa tu mtu ambaye unafikiria tu kuhusu kwenu nyumbani. Mimi natoka sehemu fulani. Hapana. Kuna mataifa mengi yanatutazama kama mfano. Mataifa mengi sana yanatutazama kama mfano, nchi ya kuigwa. Let us behave as a country that is admirable by many people, and people look up to us.